Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Team Zari hapa.
Yep.
Team Zari bwana, wanazidi kufukua mambo. Wanasema stori kubwa vipi kuhusiana na huyu bidada Aaliyah, mtangazaji wa Refresh
Yep. Ya Wasafi TV.
ya Wasafi TV. Mwanzo kulikuwaga na hizi story tetesi hizi.
Okay.
Aaliyah bwana akaja akakataa.
Kama mimi
Akasema bwana, mimi yule ni bosi wangu na mheshimu.
sawa sawa.
Naposikia hata hizi story zinaniumiza sana.
Nisikia vibaya sana.
Basa.
Mno.
Yule ni bosi.
Naumia
Unasababisha heshima inapotea.
kwa bosi.
Kwa bosi
Bora hata angekuwa anasema bosi mwenyewe, lakini nyie ndo mnazusha mambo, mimi naonekana mtu wa ovyo.
bora nilikuwa nasema bosi mwenyewe, lakini nyinyi mnazusha mambo.
Unajua kuna
Maanake mwisho wa siku bosi atakuja aseme mimi ninawaambiaga.
labda nawaambiaga page za udaku mtangazeni mimi natoka na Simba Chibudi, umeona. Kuna kipindi fulani, kipindi amekuja Tanasha, huyu mdada alikuja alionekana kavaa chain inafanania na ya Diamond Platnumz. Na yeye Nesi alikuja alifanywa interview akaelezea, akaambia kwamba hivi mbona umevaa kama ya Simba, inaonekana ni sio kama ni ya Simba.
Ile cheni. Ile.
Yaani mtu anang'ang'aniza, yani wakati vitu vinafanana. Nasema kwamba umevaa, akasema hapana, hii ni ya kwangu. Diamond anayo ya kwake na mimi ni ya kwangu. Watu lakini page za udaku nini na watu tofauti waliamini kwamba ile cheni ni ya Diamond Platnumz, kampa avae, baby shika hiva.
Hiyo cheni ni ya mwamba.
Unakasema kwamba naeka na timu zali pia walianza wakasema kwamba inataka kuwa vile ya Hamisa, inataka kuwa kama vile Hamisa alivyoanza kuvaa, alivyovaga ilikuwa si t-shirt ile ya the track ya Diamond. Ndio kwa mara kwanza anaonekana amezivaa track fulani za Diamond, akasema kwamba hey, unaona Hamisa kaposti amevaa nguo za Diamond, maana yake wana date. Kipindi hicho ilikuwa bado hajawekwa live, hajajulikana kabisa, ila za chini chini. Lakini baadaye akaja kukanusha hizo nguo, si ndio siku ile tulikuwa tunaenda kushoot video ya nini ile nini Salome, nani Salome, inataka Salome. Unanchagenyaga kinyonga Salome, Salome. Akasema kwamba hiyo nguo alivaa siku ile tunaenda kushoot Salome. Kwa nini avae nguo zako? Ni watu kwa mwisho wa siku, lakini iliisha. Kwa watu wanaamini kwamba hata huyu mdada Aaliyah wa Refresh naye atakuwa anatoka na Mondi kimya kimya.
Kimya kimya.
Kimya kimya.
Sasa bwana, kuna video hapa bwana ambayo Team Zari wameweza kuiposti ikimuonesha Diamond akicheza bwana vibe kama Lota, akiwa yeye kina Mbosso na kina Romy Jones na timu yake alafu na Aaliyah yupo.
Rob Johnson. Okay.
Sasa watu wakaanza kusema jamani, swali la kwanza kujiuliza, je, kuna mipaka gani kati ya bosi na wafanyakazi wake?
Kwa nini bosi
Anakatika mbele ya mfanyakazi wake. Hata jamani,
yule ni msanii kama tukatikia sisi mashabiki
yule ni mshikaji, wenda leo ni mfanyakazi wake, lakini pia ni mshikaji wake.
ni mshikaji ya kama alivyo kina Baba Levo. Baba Levo anaweza kumwambia fanya hivi wakati anajua ni huyu ni bosi. Umeona? Kwa hiyo ni kawaida bosi, kwa sababu Diamond ni mtu wa vibe.
Watu wanasema bosi anatakiwa ajiweke kuwepo na mipaka
Sio ya fanya kazi na bosi.
ili kuepuka dharau.
Okay?
Hamna, ukileta dharau unatimuliwa.
Lakini lazima yaani unajua kuna ile mipaka ya kwamba mimi haitakiwi nivuke sehemu, simtanii bosi nifike sehemu hii.
Yaani hapa kwanza hapo alikuwa ni maisha nje ya kazi.
Lakini hapo ya kazi kachukua wapo kwenye yacht wanakula burudani, bosi labda ndo kawaambia kwamba twendeni. Nani mtoka kama mko free twendeni. Yaani kuna vinywaji vya bure kule, kuna nyama tunachoma kinani kule, kuna twiga tunachoma. Twendeni tukatumie tukale bata. Wakaenda kule baharini.
Lakini kusikia lakini wanyama pori wale game wanasema eti twiga.
Wale. Si nyama tu. Kwani wagaliwi? Haliwi, analiwa.
Nyinyi mnaonekana mnaharibu. Mnaharibu.
Nyara za serikali. Hamna bana.
Wahujumu uchumi.
Zinaliwa zile ndugu yangu zile, kama serikali sasa, kama kitokea hata labda amekufa, hata naambiwa anataka kata roho, naambia jamani, sasa huyu muokoeni, ambao mnaweza mkala twiga njoni. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa kina Diamond kuna litwiga lilitaka kufa wakaitoa.
Kwa hiyo alikwenda kula, walienda kula bata. Tunatolea tu story kwamba yani wewe ndio alikuwa ameitata kuna kiboko huku mje, kuna nyama ya kiboko mje mle.
Sawa.
Umeona? Kwa hiyo alikuwa kule anapata bata. Sasa uenda na wafanyakazi kama uko free twendeni.
Yeah.
Umeona? Watu wanataka kujua kwa nini wale wengine hatuwaoni.
Wakina Sima, wakina nani yule my babies, nani yule mdada wa The Switch? Kanani?
Na Miguel.
Angel, mbona tuwaoni? Kuna wale watangazaji wa DJ 99 hatuwaoni.
Mbona tumuone kata Dida?
Kwa nini simpeka yule mke wa mheshimiwa, mke wa meya jiji la Dar es Salaam? Kwa hiyo lazima mheshimu yule, sio wa kumazoea zoea. Kwa nini?
Burudani.
Mheshimiwa hadi uombe barua kwa mheshimiwa, mtoto tukule bata baharini na mke wako vipi? Kwa hiyo ndio hivyo.
Sasa hapa bwana Timzari wakaja akasema kwamba tumemuotea kwa picha. Ni baada ya watu kumuona Chibu wakaanza kuimba magodoro, tumeloweka maji. Ule mzuka wa kucheza, mara akaonekana bibie, ila walikuwa wamemficha, hawataki aonekane.
Ila sionekane.
Sasa wahuni wakamuotea, alafu wakatuma huku.
Wakawa wamemuona.
Sasa huyu hapa akasema kwamba jamani, huyu mbona sio siri, papa eat them well.
Endelea kuwatumia vizuri kwamba huyo anajulikana, sio siri.
Wale
Waliokuwa na fichwa wapo, lakini huyo hafichwi.
huyu mwingine anasema kwamba huyu ni nani jamani? Huyu anaitwa AALIYAH. Kwa sababu kwamba duka zipo kwa namna hii, waache tu kumsingiziaga Chibu, kwamba kwa namna hii waache tu kumsingiziaga Chibu.
Kwamba kwa maana yake Chibu ndo lakini lazima kama ni kweli anatoka naye ataendelea kusingiziwa, kwa sababu yes anakuwa ndo anampata, yeye ndo amemapproach msichana au mwanamke ndo anamapproach mwamba.
Sijajua.
Anakupenda sana, lakini inawezekana siku hizi ni kawaida sana mtu kama kuelewa kuelezea hisia zake kawaida,
Huyu amesema kwamba siku hizi bwana Chibu anaga makuu, yaani tungekuwa tumesikia mamimba wanafichwa fichwa, lakini mwisho wa siku wanakuja kulalamika kotini.
kwamba si bana makuu akitongosha sikia mimba.
Mtoto ana mimba hapo.
Hapo itakuwa ni pamoto. Ndio maana hata mimi naamini kabisa, hata kama kwa sababu lisemwalo huenda watu na uhakika, huenda lipo au linakuja. Akimbebesha mimba Diamond anasema, "Hey Diamond. Hey, yani kweli unaamua kufanya divi kabisa na wakati kumbebesha mimba. Kumbe mfanyakazi wake yani ndo gani kazi yake yani huyu jamaa huyu mwamba yuko hivyo hivyo."
Wafanyikazi wako. Inaonekana wafanyikazi wake wote.
Anatembea nao kupata kazi pale mpaka hey, kwa hapo lazima awe yeye mwenyewe mshikaji awe makini sana. Ikija kisanuka tena imebebesha mimba huyu, itakuwa sio ushikaji. Inabidi hapo tuendelee kucheza, yani tunacheza kimakini sana. Yani makini juu ya makini, makini juu ya makini. Sio lakini sasa unaweza kucheza kwa makini, lakini kabla dada yenyewe nataka nimzalie Chibu. Ding, kibendi. Na mimi nipate na kazi, yani ni permanent life.
Nipate mtaji wa kudumu hapa.
Yani hapo nake.
Unajua bado unapata mtaji wa kudumu.
Ya, kila siku manake pesa inakuwa uhakika, yani unajua zile.
Yaani utolala njaa.
Lakini pia mwamba anaweza kaelewa, unajua bana maisha bana ogopa sana. Anaweza kaelewa katoto akasema kwamba sasa kwani huyu ana nini? Unajua tunaanza kutafuta hizo sababu za kwamba sasa huyu ana kitu gani ambacho sio kizuri. Yuko ni mzuri, ana sura nzuri, ana nini, anapenda mamodomodo wembamba wembamba. Unajua Mondi type yake ni hizo, watu wembamba wembamba hivi. Na kako fresh, karefu, kaupike, yani akana nini kwani akamia aka lazima nikachukue. Anaamua tu kachukua, anapiga hata Tom Jones vipi ni kazuri, kako fresh, ila sijui sasa kama unaweza kachukua, ngoja mimi nichukue aka mzigo aka.